Yeah. Mfuaji, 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 yeah. Mfuaji, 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 yeah. Kazi yake yeye kaificha, huwezi kuijua. Asubuhi tu kunapokucha, makucha yake kayaficha. Yule mfuaji, yule mfuaji, yeah.
Mama, nakusikiliza.
Kijana wangu, mimi nimekuita. Nimekuita uje unisaidie. Kuna mtu nataka nimfanyizie. Tena nimfanyizie kweli kweli. Maana nimepata habari zako.
Sawa, mimi nimekusikiliza mama, lakini kabla hujafanya hicho kitu unachokitaka, hebu nipe mkono wako kwanza wa kushoto. Naomba naomba kulia samani, lakini mama, mbona inaonekana hii ni damu moja na wewe?
Ni kweli ni binti yangu, lakini mambo alionifanyia, yani siwezi kuvumilia. Hata kwa mzazi mwingine hawezi kuvumilia maumivu unayosikia mimi kwa yule binti. Amenifanyia mambo makubwa sana. Binti yule amenisababisha mimi maisha haya. Nilikuwa naishi mimi kwenye nyumba yangu mimi. Leo mimi naishi kwenye nyumba chumba kimoja. Kweli. Binti yule amenikwaza pakubwa. Baba, nataka unifanyie ninavyotaka mimi. Yule binti awe mwehu, asijitambue. Yaani sijui nisemeje. Nadhani wewe ni mtaalamu, unajua kila kitu. Kwa pesa yoyote. Yaani kama awe kichaa, kama awe namna gani. Baba, wewe si una dawa ambayo mimi naweza nikakwambia na ile mambo yakafanikia? Nisaidie babangu. Nisaidie. Nataka nifanyie, nataka zile document nizipate mimi, nirudi kuimiliki nyumba yangu.
Basi mama, nikwambie kitu. Mimi huwa sina kazi za longolongo, lakini pia sina kazi za chenga chenga. Ila unalolitaka tutalifanya, na alitochukua siku nyingi, ni ndani ya siku 3 tu.
Kweli mganga?
Ndani ya siku 3 tu linafanyika. Ila tu nilikuwa naongea baadaye tusije katokea malalamishi mkatuona si waganga wakorofi, kumbe mambo mnayataka nyewe wenyewe.
Kwa hili yani uwe fanya, nifanyie baba, nifanyie ili watoto wengine nao wafate mafunzo kwa kupitia kwa yule binti. Ni wa kwangu kweli, lakini nina machungu. Nina machungu.
Ila tu zingatia kitu kimoja. Zingatia majina yake matatu, nipe majina yake matatu, yani la kwake, la baba na la babu. Kazi imekwisha.
Sasa
Sawa mama.
hamna tatizo. Ngoja nikachukua kalamu na karatasi ili nikuandikie majina yote matatu.
Sawa mama, fanya hivyo.
Tatizo.
Mfuaji, mfuaji, yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Kazi yake yeye kaificha, huwezi kuijua.
Shemu. Vipi?
Poa.
Mzima?
Mimi mzima sio?
Ah, shwari. Naomba tuongee kidogo. Ngoja nipaki hapa.
Yule mfuaji, yeah.
Niambie bwana Shemu. Mambo yanaendaje? Niambie huyu jamaa yupo?
Yupo.
Mbona haonekani?
Yupo na mambo yake tu na ubizi wake yeye mwenyewe.
Mambo mengine?
Nashukuru Mungu inshallah.
Sasa Shemu, mimi nimesimama hapa maana Waingereza wanasema kwamba go straight to the point. Sasa mimi sijui Kiingereza lakini ndio hivyo maruga ya watu tu hivyo hivyo, tukilewa tunapita nayo.
Umeanza mambo yako eh?
Sasa shemeji, huyu jamaa unamuelewaje kwanza katika kuishiishi au maheka heka yenu yameishia wapi?
Mbona yupo tu sawa, kila kitu kimeshaisha. Sema ndio hivyo, bado mimi sijarudi kwake.
Sasa Shemu, najua wewe ni mwanamke mzuri sana, yani unavutia, unaelewa? Sasa mambo ya kukaa na mtu kama yule ni kama vile kujizalisha, kwa sababu najua hata kuna ndugu wanashindwa kukwambia. Umeelewa vizuri? Mimi nilikuwa naomba tutoke na wewe, tuingie humu kwenye gari, tutoke tuweze kuzungumza mengineyo.
Kwa nayo umeongeza test kuongea mpaka mimi niingie kwenye gari lako.
Basi ukweli ni kwamba mimi nimekuelewa.
Hivi unajielewa kweli wewe? Yaani kunisimamisha huko kote kunaniambia safari zangu kuja kuniambia upuzi wako. Hivi upo sawa? Yaani umesahau kama mimi shemeji yako?
Kwani nini? Kukupenda kuna tatizo gani?
Sihitaji kupendwa na wewe. Nimeshapendwa na mama wangu, inatosha.
Yaani unanilingia unali mwanaume litekaji.
Sina kaka ni mtekaji, maana sijawahi kushuhudia. Yaani sijawahi kupata taarifa yote ile kutoka polisi kama ameteka mtu anatafutwa.
Anatafutwa mimi, ameniteka rafiki yake kabisa wa karibu ameniteka kwa sababu ya matamaa. Na wewe kuna siku utatolewa kafara.
Basi sawa, hebu mtolee jaa mimi huko ndoka zako kwanza nitia tu kelo.
Hebu nifikirie, acha ujinga.
Nampenda mume wangu inatosha.
Utakuja utolewe kafara ile na tamaa ya pesa. Kama aliniteka mimi rafiki yake sebuse wewe.
Hem mtokee mimi kelele tu, nanipigia tu kelele jao.
Jua mwenyewe ba.
Unahisi kutembea makala kama utaishawishi mimi niingie kwenye gari lako, si ndio? Sina tamaa ya design hiyo, mwanaume mwewe ukweli wewe.
Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, mfuaji, mfuaji.
Ulikuwa unasema si uje mwenyewe kwa sababu mimi mpaka sehemu nashangaa sijajua una ratiba gani. Mimi natoka sasa hivi na kuna sehemu naenda ili kama namuwahi nijue, kama simuwahi sijue, kwa sababu hapa wenyewe nampigia simu hapatikani na wewe hapo acha chenga basi. Kwa jinsi gani ilivyokuwa imekuwa, yani haiwezekani kwa sababu yeye mtu wenyewe anampigia simu hapatikani wala nini. Karibu. Karibu.
Asante. Vipi, unaenda wapi?
Nao kwenda kuhusu.
Okay.
Kulikoni kwa?
Nimeona nirudi kwangu. Nimekaa, nimewaza, nimefikiria sana. Nikaona tu nirudi kuishi na wewe.
Kipi ulichosahau hapa nyumbani? Chako kipi ulichosahau? Mpaka urudi nyumbani, umerudi kwako si wapi? Haya hapo kwako kipi ulichosahau?
Nilikuwa nimekusahau wewe mume wangu, ndio maana nimerudi kwako. Nimerudi kuishi na wewe.
Unasema?
Ndiyo.
Urudi kwangu. Urudi kwako sielewi. Kwa sababu kuna kuchagua na kuchaguliwa.
Sawa? So nahisi wewe haukuchagua bali ulichaguliwa. Sasa kama ulichaguliwa, itumie nafasi yako iliyochaguliwa. Kwa sababu mimi leo ndio nimekuona bora, ni ya kubembeleza, nikafanya kila chochote, lakini uliyabeba madhaifu yangu ndio kaona ndio mstari wa mbele kunipigia mimi, wakati hukutaka kusikiliza yale maombi ambayo nakuja kuyaomba kwenu nikiwa na kakaangu. Baba yako wewe kwa mdomo wake mwenyewe alikisiri mimi kunitusi mbele yako kwa maneno ya kashfa, mara viatu vinanuka, socks sijui nini. Sikuweza kuelewa hiyo. Ueleweki, sijui ukoje. Baba yako mzazi na wewe mwenyewe ukadiriki kumsupport baba yako mambo ambayo yafanya. Unategemeaje? Sikuwa na budi nikapokea yale madhaifu yangu, lakini nilijaribu kubembeleza na wewe mwenyewe ulisaidia kunikana. Sikuwa na jinsi mama, nisamehe.
Ila mume wangu, unajua mimi na wewe tulikuwa tuna ugomvi, alafu pia nilipata damage katika mwili wangu. Na zile zote zilikuwa ni hasira tu mume wangu. Nilikuwa na hasira ndio maana nikawa nimekwambia hivyo.
Ulikuwa na damage sawa, na uwezo wa kukusaidia na uwezo wa kuyamaliza, lakini nilishindwa. Kaka yangu anatusiwa na baba yako, yani mna hapana. Kwa kuwa umeamua sio mbaya. Sawa, nimeshindwa kwa yale niliyoyaona kwamba siwezi kuvumilia, naomba unisamehe kwa sababu mimi ndio maamuzi, lakini kama unaona panastahili baki, mimi siko na wewe. Wewe niache, sawa.
Nakuomba Talki, nimerudi kwako sasa.
Haujarudi kwako.
Nimerudi kuishi na wewe.
Kaishi kwako au kwenu. Kama unakaa
Talki.
Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Kazi yake yeye kaificha, huwezi kuijua. Asubuhi tu kunapokucha, makucha yake kayaficha. Yule mfuaji, yule mfuaji, yeah.
Mume wangu yupo?
Mume wako
Si unaweza ukanijibu, maana tata nyingi sitaki. Unashangaa mataa ya Dar es Salaam, unashangaa nimekuuliza mume wangu yupo? Maana ndugu zake wote nawafahamu.
waungwana usalimia.
Kama hiyo salamu inabebesha mtu mimba, basi nitakusalimia uweze kubeba mimba. Ila kama itungishi mtu mimba, sina haja ya kusalimia, sababu sikujui nijue.
Mungu wangu. Namshangaa sana hata yule mwanaume. Hivi alianzaje kuwa na mwanamke kama wewe? Ha! Sikia nikwambie. Unakiona hiki? Unakiona vizuri? Ndio maana nikakabidhiwa funguo. Kwa sababu mimi ni mwanamke mwenye muonekano wa wanawake wa Kiafrika.
Humo ndani ulipokuja, nahisi kila kitu cha kwangu umekikuta, sawa? Afu isitoshe, wewe umeletwa tu kama wengine wanavyobebwaga na kuzombwa na kuletwa nyumbani. Mimi ndio mke wake halali wa ndoa. Watu wote wanafahamu kwamba nimeolewa na huyo mwanaume, si unanielewa? Nisikize, sijamaliza. Yaani usiniweke kituo na kati sijapaki gari vizuri. Mwisho siku sije nikapiga risasi nikaua watoto wa watu, sawa?
Swahili?
Nisikie nikwambie. Ndio. Kwani ndio umejua leo?
Sikia, una maneno mengi sana. Sidhani kama kuna mwanaume anaweza kukaa na mwanamke anaye Mswahili anayeongea sana.
Oh, ndo najua leo.
Sikia, nisikiza nikwambie.
Hilo ndo kitu alichonipendea mimi.
Nisikilize nikwambie. Sidhani kama kuna mwanaume mwenye akili timamu anaweza akakaa na changudoa kama wewe. Sina muda wa kuendelea kuongea na kichaa. Excuse me.
Unajifanya mwanamke mjanja sana, nitakukomesha mwenda kuzimu wewe.
Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, mfuaji,
Haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Mume wangu. Samahani mume wangu.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimetoka kufuatilia ile issue mume wangu. Samahani nimesahau kukuaga. Mume wangu naomba unisamehe.
Hujanijibu vizuri, ulikuwa wapi?
Mume wangu si nimefuatilia ile issue tuliyoongea. Naomba unisamehe mume wangu, nimekosea kutokukuaga.
Aha. Kwa nini upokee simu?
Yaani mume wangu nisamehe. Yaani nimefika hapo tu ndo naangalia miss call nakuta miss call nyingi kweli zako, lakini naomba unisamehe mume wangu.
Nilishakwambia kitendo cha wewe kutoka hapa lazima unijulishe, aidha kwa message, sijaona chochote na kupigia simu yangu upokee, mimi nitajua ulikuwa wapi.
Please mume wangu. Ni kweli nimekosea, naomba unisamehe. Tafadhali, naomba unisamehe mume wangu.
Umeanza usaliti.
Siwezi. Siwezi. Kumbuka mimi na wewe kipindi tunaonana tuliahidiana mambo mengi sana. Siwezi kufanya hivyo mume wangu. Tafadhali naomba unisamehe.
Usiniguse.
Nisamehe mume wangu. Mume wangu naomba unisamehe, usinikasirikie hivyo tafadhali. Please mume wangu. Nisamehe, najua nimekukosea. Nisamehe mume wangu tafadhali. Usinikasirikie hivyo mume wangu na wewe jamani, nisamehe. Please, nisamehe.
Nikusamehe.
Asante mume wangu. Nisamehe vizuri basi, wewe bado umekasirika bwana.
Nikusamehe. Usirudie, sawa?
Siwezi kurudia. Alafu nimekumbuka. Yule malaya wako kaja tena ndo amesababisha hata sijakuaga. Amekuja hapa yani wakati natoka yani kaanza kunichamba, amenishushua, amenitukana matusi yote unayojua. Yani kila mtu hapa alikuwa ananishangaa. Tena ndo amesababisha hata sijakuaga.
Ulimjuaje?
Si amekuja hapa akaniambia, "Oh, mimi ndo mke wa ndoa, ndo nilikuwa mke wa ndoa, sijui nilikuwa nani. Wewe changu ndoa sijui umeletwa kwenye mji huu, sijui nini na nini, umeingilia ndoa za watu, sijui umefanyaje." Yaani kanitukana matusi yote unayojua wewe mume wangu. Kanidhalilisha kweli. Yaani kila mtu alikuwa ananishangaa mimi.
Na umemtukana?
Sijamtukana.
Kwa umefanya hivyo ni vizuri.
Samehe mume wangu. Yeye ndo kasababisha mimi sijakuaga.
Haya, nenda.
Karibu.
Asante mama, shikamoo.
Maraba, karibu mwenga wangu.
Asante mama, nishakaribia.
Mbona umebadilika mwenga wangu? Eh? Mavazi, naona mavazi ya ajabu ajabu. Eh?
Kawaida tu mama, ni kitu cha kawaida.
Hapana, ukuwa hivyo. Ukuwa hivyo. Mavazi yako yalikuwa mazuri, yalikuwa yananivutia. Ndio maana umeona umekuja, nimekushangaa mpaka umekaa mimi nakuangalia. Haya mavazi sio ya kuvaa mke wa mwanangu. Yaani sio. Umekuja kivingine.
Sawa, ila kilichoniita mimi ni kitu kimoja.
Ndio.
Hivi mwanao Salimu na kunitongoza kweli mimi?
Salimu huyu huyu.
Salimu ndio huyu huyu mwanao.
Mwanangu, unajua haya mavazi nayo yanaweza yakamvuta mtu hata akakutongoza. Haya mavazi sio ulikuwa unavaa wakati ulipokuwa uko hapa. Kweli haya mavazi yamebadilika. Naomba tu ubadilishe haya mavazi yako mwanangu. Haya mavazi yenu haya yanawavuta sana vijana. Si uvae kama ulivyokuwa unavaa mwanzo.
Sidhani kama mavazi yangu mimi yanaweza ikamfanya mwanao anitongoze. Kumbuka sio mara ya kwanza hichi kitu anakifanya huyo mwanao. Kumbuka kipindi kile tuko kwa mamangu nimekuja kwako, alitaka kunibaka chumbani. Na hilo lilishuhudia we mwenyewe. Sidhani kama utaweza kusema kama namuongopea mwanao na wakati una uhakika kama hivi vitu anaweza akavifanya.
Ila mimi tu nilikuwa naomba umsamehe kwa sababu hawa vijana wetu si unawajua sasa hivi.
Mapombe pombe wakishakunywa kidogo yanawaelekezea huko kwenye kutaka kutongoza tongoza wasichana ovyo, na hivyo ukichanganya na mavazi yako yanaleta mvuto kwao, basi anakutongoza. Msamee, msamee bure.
Mavazi yangu sio suluhisho la mtoto wako mimi kunitamani kimwili.
Mimi naomba tu uvae vizuri, yaani ubadilike, uvae kama ulivyokuwa unavaa mwanzo. Mwenga wangu naomba tu ubadilike, nielewe. Vaa kama ulivyokuwa unavaa mwanzo. Ulikuwa unavaa vizuri, ulikuwa unapendeza, nilikuwa nakupenda kweli. Lakini mimi kwa mavazi haya kwenye nyumba yangu sijui.
Sawa, mimi nimekuelewa. Yote uliongea nimeelewa na kuheshimu kama mama, nitayatendea kazi. Lakini nakuahidi, tendo hili likijirudia kwa mwanao, nitakachokuja kumfanyia, tusije tukalaumiana. Hutokaa uamini.
Sasa msamehe, mimi naomba tu msamehe. Haiwezi ikajirudia, yaani hawezi akarudia. Msamehe.
Sawa, tutakie siku njema.
Haya, wasalimie. Jamani, watoto wa siku hizi, mtoto anavaa mbano mbano mbano. Ametoka hapa msichana, watu anavaa vizuri, anapendeza, mtaa mzima wanampenda. Sasa hivi ndo kabana. Hii suruali kwanza inaonekana ilikuwa pana pana, kaenda kubana kwa fundi. Msichana kabadilika kweli. Alafu ndo anakuja kuwa mwenga wangu. I say, huyu kijana naye bwana. Mbona ni vituko?
Mama Salim.
Ni nini hiki?
Mama umewaka. Jamaa.
Salim, umeanza kunywa pombe za hivyo? Jua sikuelewi.
Ya maisha yako vile vile tu mama.
Salim, umeanza kulewa kiasi hiki?
Hai.
Na kuuliza umeanza kulewa kiasi hiki? Mbona uko hivyo mwanangu? Kwa nini unalewa hivyo? Ni kwa nini? Kila siku nakukataza magrupu na magenge, lakini usikii. Umeona faida yake sasa?
Kawaida.
Sasa wenzako nao kunywa nao wao hawanywi wakalewa kama wewe. Wanaendesha magari yao, tunapishana nao njiani, wako kawaida.
Unajua shida
Kila siku unarudi unalewa. Eh? Mtoto mwenyewe ni mmoja tu wa kwangu wa kiume, sina mtoto mwingine. Alafu kibaya zaidi unalewa alafu unaendesha gari.
mama, gari ni iko salama, iko salama mama.
Eh? I say.
Imefika salama, salama Samia.
Kwa nianze kuhesabu sina mtoto.
Maza kuna wale wakina Diki, wakina Juma wananunulia sana na mimi leo nimeona nifungue pochi. Niwaoneshe nunua.
Sasa hivi ajali nyingi, nini, mnakunywa mapombe, mnaendesha magari. Kweli nitakupata we mtoto? Eh?
Jamani.
Punguza basi pombe mwanangu. Mbona usikii kila siku nakwambia? Eh? Lo, afu kibaya zaidi sasa ni kutongoza mabinti wa watu, ni kutongoza mabinti wa watu, hadi mashemeji zako unawatongoza. Lo, ole wako utapike hapo, utayazoa.
Ya, ni kichome.
Yaani unazoa. Eh?
Maza, maza, maza hapo umenifurahisha. Kweli dunia haina siri maza, maza.
Lo.
Naye umeyajuaje hayo?
Si unajua mimi mama yako sitokagi, siendagi nyumba ya mtu, siendagi kutembea, yananikuta hapa hapa nyumbani. Eh?
Haki ya Mungu dunia.
Yaani nimeshaletewa hizo taarifa siku nyingi kwamba unalewa, unatongoza wake za shemeji zako, wake za watu. Yaani wewe ni unadili na wake za watu.
Najua mama, mimi nishakwambia siwezi. Kako kalisha kuwa kamalaya, kamalaya kabisa. Yani kana tukakutana kwenye mahoteli hovyo tu kana wanaume wengi. Unaona tayari kana vaa tu kiuni uni. Malaya. Mimi siwezi ukatongoza. Sasa mimi mama, si unajua mzee wa piskali, pisikali.
Iskari wa hivyo mwenye visuruali vya hivyo.
Na unajua watu wangu mimi mama nao kuleteaga kama ni winga safi. Sako kanini kameshachanganyikiwa tu na mahusiano yake mimi sijui. Tunataniana tu, tulikasaidia kwanza kalishi kwetu maza.
Lo.
Tulikasaidia sana.
Aise, pombe ni mbaya. Lo. Umebadilika, umekuwa uso mbaya, umezeeka. Unajua sasa hivi unakaribiana kulingana na mimi.
Mama.
Umeshakuwa mzee.
Mama sikiliza, mama yangu sijukanilani bure.
Lo.
Mama yangu naomba nipige magoti nikuombe msamaha. Mimi sitarudia. Ni nani tu wameniita wakina Diki, wakina Juma. Na unajua na mimi nishawahi kuwanunulia wakasema nipige, lakini sio kwamba ninafanya makusudi mama.
Lakini wenzako hawaelewi hivyo.
Napiga magoti hapa, hapa. Haki ya Mungu na nasema siwezi kurudia kutumia pombe mama yangu.
Naomba.
Ukirudia nikufanyeje?
Yaani ufanye chochote. Mimi mwenyewe naona nafanya makosa na kukosea sana mamangu. Pombe hizi sio nzuri kabisa hizi. Naona nimekosea sana. Naomba nikalale. Haya mama. Hamna shida. Ngoja niende kalale. Ngoja niende kalale mama.
Hebu nenda kajitupe huko ulale.
Ngoja niende kalale. Mama. Maza, sina shida msose eh?
Haya, lala, hata msosi wenyewe hatujakuwekea. Aise. Kwa hiyo huyu mtoto ameanza lini kunywa pombe za kiasi hiki? Hivi unajua naweza nikamkosa huyu mtoto hivi hivi nisiposimama imara. Anakunywa pombe mpaka analewa, anakuja kuanguka, anaanguka ovyo, anawatongoza hadi wake za mashemeji zake. Hivyo mtoto amekuwaje jamani, Mungu wangu? Mtoto mwenyewe mmoja huyo huyo, alafu kibaya zaidi anakunywa pombe, anaendesha gari. Sijui nije nimnyang'anye na hizi funguo za gari jamani, huyu mtoto. Lo.
Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Kazi yake yeye kaificha, huwezi kuijua. Asubuhi tu kunapokucha, makucha yake kayaficha. Yule